Kama wewe ni mwanaume una umri zaidi ya miaka 40 na unapambana na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume unaotokana na ugonjwa wa kisukari, tafadhali sikiliza video hii mpaka mwisho kwa sababu ni video muhimu sana kwako. Tatizo hili linaweza likaharibu heshima yako, linaweza likaharibu ndoa yako na linaweza likaharibu maisha yako kwa ujumla. Lakini habari njema ni kwamba hata kama umeteseka kwa muda mrefu, bado unaweza ukareverse hii shida na ukarudi katika wanaume wako kama kawaida. Na katika video hii nakupatia mwongozo wa siku 3 ambazo unaweza ukaanza kwa ushindi. Tazama video hii mpaka mwisho kwa sababu mwishoni nitakupatia access ya mwongozo bure kabisa ambao utaanza kufanyia kazi kuanzia leo hii na ukaanza kupata matokeo mazuri sana hapo nyumbani kwako. Kwa hiyo tafadhali vuta kalamu na karatasi, kaa tayari kwa ajili ya kusikiliza. Mimi naitwa Yusuf Filemon, ni medical doctor na health lifestyle coach. Vile vile nafahamika kwa jina maarufu la Dr. Nature. Nimewahi kuwa na mteja wangu mmoja ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa kampuni fulani, nitahifadhi jina, ambaye alikuwa na kila kitu. Alikuwa na familia nzuri, mke na watoto wawili, alikuwa na gari zuri, alikuwa kwa kweli ana karibu kila kitu, yani alikuwa sio mtu wa shida. Kazini wanamuita boss, ni mtu mkubwa sana. Lakini ndani ndani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea chini ya carpet ambavyo wengi hawakujua, ila yeye alikuwa anaugulia taratibu taratibu kwenye familia yake. Mwanzoni hali hii hakuichukulia kama kwa uzito wake, kwa sababu ilianza tu kwa vitu vile vya kawaida kawaida kama vile uchovu fulani. Kwa hiyo zinapita siku 2, siku 3, wiki nzima bila kushiriki na mke wake, hajisikii kufanya hivyo. Na ilichukuliwa kama ni hali ya kawaida kwa sababu ni kawaida kuwa na uchovu na unajua mizunguko hapa Dar es Salaam. Lakini baadaye hali ikazidi kuwa mbaya zaidi baada ya kuanza kuona anapata zile kiu zinakuwa kali, anapata njaa sana, kukojoa kojoa usiku kaa kunaongezeka, ikabidi aende akacheki kuona kuna shida gani na kwenda kupima. Bahati mbaya akagundulika kwamba ana kisukari, na baada ya hapo akapewa dawa aendelee nazo kutumia kama kawaida ilivyo unapokuwa umegundulika na ugonjwa wa kisukari. Siku zikaendelea na miezi ikasonga, lakini kidogo kidogo ikawa hali inazidi kuwa mbaya zaidi kwa sababu alikuwa hawezi kabisa kufanya vizuri. Na mkewe akaanza kulalamika lalamika, na kuna migogoro fulani ikawa inatokea kwenye familia. Kila siku ni migogoro ya hapa na pale ambayo ina sababu. Unajua tendo la ndoa lisipofanyika kunakuwa kuna visirani fulani, migogoro tu ambayo haina sababu za msingi. Na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwa huyu boss. Na kama unavyojua hii kitu huwa inakuwa ni very sensitive, lakini pia ni kitu ambacho sio rahisi tu ukashare na mtu mwingine. Ni kama vile labda tofauti na mtu ukiwa unaumwa mguu, unaweza ukamwambia kila mtu bwana, mimi naumwa mguu, naombeni msaada. Lakini kama kawaida hii jambo ni jambo sensitive. Kwa hiyo pamoja na hayo alijaribu kutafuta njia mbalimbali za kusolve kwa kweli. Alijaribu kupata supplements kwa haya makampuni ya network marketing, alienda kwa wataalamu wa tiba asili, alitumia milioni kadhaa kwa ajili ya kutafuta solution, lakini zote hazikusaidia kitu chochote. Baada ya muda kwenda, migogoro ilizidi kuendelea kuwa mingi zaidi na mikubwa, na mwisho wa siku ndoa yake ikavunjika. Na baada ya ndoa yake kuvunjika, maisha yalibadilika vibaya na kuanza kuporomoka, kwa sababu alipata depression kali ambayo ilimpelekea hata hakuweza tena kufanya shughuli zake zile za kawaida za ofisini. Heshima ikaondoka na magonjwa mengine pia akavamia, magonjwa kama pressure, lakini pia akawa hawezi kulala usiku. Kwa hiyo akawa katika hali mbaya sana, akachakaa, akawa tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa. Na mpaka hapo alikuwa anaishi kwa madawa mengi. Alikuwa na madawa kwa ajili ya cholesterol, kwa ajili ya pressure, kwa ajili ya sukari sasa, lakini pia alikuwa na uzito mkubwa. Sasa siku moja wakati anapita pita mtandaoni akaona semina yangu ambayo nilifundisha kuhusiana na njia za kupunguza uzito. Ilikuwa ni semina ndefu sana, kama dakika 22 hivi. Akanitafuta kwa ajili ya kumsaidia kuweza kupunguza uzito. Lakini baada ya kumsikiliza nikagundua ni zaidi ya uzito mkubwa. Yaani uzito mkubwa ni kama kitu fulani hivi kidogo, lakini kuna vitu vingine vikubwa sana ambavyo vipo ndani yake. Baada ya kufanya naye kazi kwa muda fulani, akapata matokeo mazuri na akarecover, akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Yaani nguvu zikarudi na haya magonjwa yote na hii mizigo ya dawa ikamtoka. Lakini bahati mbaya ni kwamba mpaka sasa hivi hajaweza kurestore familia yake, kwa maana ya kwamba hajaweza kurudiana na mke wake, lakini pia nafasi yake ya mwanzo ya kazini kwake ya ukurugenzi bado hajaipata. Pamoja na kwamba vitu vingine kama familia na nafasi hajazipata, lakini ile manhood ameweza kuirejesha.
Kwa hiyo angalau maisha kuna namna fulani yamekuwa na thamani zaidi. Sasa kwa nini nimekupa hii case study? Nimekupa case study kwa sababu najua magonjwa kama kisukari huwa ni kama moto wa msitu, bush fire, ambao mara nyingi huwa inaanza kidogo tu, inaanza kidogo kama kijiti kimoja kimewashwa, alafu baadaye inakuwa katika hali ambayo sio rahisi kucontrol. Kwa muda mzuri wa kushughulika na moto wa msitu ni katika muda ambao ndio unaanza. Kadri unavyozidi kuendelea, utatumia resources nyingi sana na madhara yatakuwa ni makubwa zaidi endapo kama unaendelea kuchelewa. Kwa kadri unavyozidi kuwahi kufanyia kazi, kutibu, ndivyo ambavyo unapata matokeo mazuri zaidi na kwa kutumia resources ambazo ni chache zaidi. Kwa sababu kisukari ambacho unakiona leo hii ujue kimeanza miaka 8 mpaka 10 iliyopita. Leo una miaka 40 au una miaka 50, piga picha ya miaka 10 iliyopita, hata 20 iliyopita ndio kilianza. Kwa hiyo kimeanza taratibu taratibu, kimeanza taratibu taratibu na mpaka leo kimekuwa full blown, na madhara unayaona ni kwa sababu kimekaa mwilini mwako kwa muda mrefu sana. Unapokuwa na sukari nyingi kwenye damu, maana yake ile ambayo inakuwa ipo zaidi ya kiwango cha kawaida cha mwili, hiyo sukari inasafiri kwenye mishipa ya damu mwili mzima. Yaani kila sehemu ambapo kuna mishipa ya damu, kuanzia kwenye kichwa chini kote mpaka kwenye unyayo kote, hii sukari inakuwa inafika, na katika mazingira hayo huwa inakuwa inaathiri mishipa ya damu ambayo inaibeba ile sukari. Ndio maana mwili ukatengeneza mekanizmu ambayo ina control ile sukari isipande sana kwenye damu, kwa sababu sukari ikiwa nyingi sana kwenye damu kwa muda mrefu inaharibu ile mishipa ya damu yenyewe kwanza. Yaani ni kama una pipe za maji ambazo zimebeba acid. Ile acid itaanza kwanza kucorrode ile pipe zenyewe kabla haijaleta madhara sehemu zingine. Madhara sasa ya kisukari yapo yanakuwa kuna yale ya muda mfupi na yale ya muda mrefu. Ya muda mfupi ni yale ambayo unakuta sukari either inapanda sana au inashuka sana. Inaweza ikashuka sana ikakuhitaji labda uende hospitali emergency, au ikapanda sana tunaita HHS, inabidi tena uende hospitali ukalazwe kwa ajili ya kuwa resuscitated. Sasa haya madhara ya muda mfupi ya kisukari ndiyo ambayo huwa tunaya control kwa kutumia dawa. Kwa hiyo unapopewa dawa, kwa mfano unapewa metformin na kadhalika, ni kwa ajili ya kutarget sana haya madhara ya muda mfupi, ili sukari kwamba isipande sana ikaleta madhara. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba kutumia dawa kwa mfano kama metformin haina matokeo au haikusaidii kukinga na magonjwa au madhara ya muda mrefu ambayo nitakueleza. Madhara ya muda mrefu ya kisukari sasa ni yapi? Kama nilivyokuambia, kila sehemu ambapo kuna mishipa ya damu sukari inafika na ile mishipa ya damu katika eneo ile pia inaathirika. Sasa kuna maeneo ambayo yako very sensitive na uharibifu wa hizi mishipa, hasa maeneo ambayo yana mishipa midogo midogo sana ya damu. Kwa mfano, sehemu ya kwanza ni kwenye figo. Unapata kitu tunakiita CKD, chronic kidney disease, na kisukari kinaongoza kuua figo za watu. Kwa maana kwamba unaweza ukafika mahali figo zinashindwa kufanya kazi, inabidi ukafanywa dialysis, utaishi kwa dialysis au upandikizwe figo na matibabu yake. Ni ugonjwa mbaya sana. Nyingine inaweza ikaharibu macho, unaweza ukapata retinopathy. Macho unapata upofu ambao unatokana na kisukari. Nyingine inaweza ikaharibu mishipa ya damu, ukapata pressure, ukapata kiharusi yani stroke, ukapata magonjwa ya moyo. Ikaharibu mishipa ya damu, ukapata vidonda ambavyo haviponi, ambavyo wakati fulani kama usipotibiwa vizuri inaweza kapelekea ukakatwa miguu kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Sasa hayo ni madhara tofauti kabisa na haya ambayo nataka tuyazungumze leo kuhusiana na upungufu wa nguvu za kiume ambao unatokana na kisukari. Sasa ni kwa namna gani unapokuwa na kisukari kinahusiana na nguvu za kiume? Ili uweze kufahamu kwamba nguvu za kiume ni zinaathirika namna gani, ujue kabisa inahitaji mifumo mitatu mikubwa ili iweze kufanya kazi vizuri. Kwa sababu tunazungumzia nguvu za kiume, tunazungumzia uwezo wa mwanaume kwanza kupata hisia za kiume, za kijinsia tuseme, ile kwamba unamtamani mwanamke. Ya pili, uweze kusimamisha mashine iweze kusimama vizuri. Alafu ya tatu, uweze kusimamisha kwa muda unaotosha kumridhisha mwenzio. Alafu ya nne, usimwage haraka kabla ya wakati. Ili vitu hivi viweze kufanyika vizuri, vinahitaji mifumo mitatu iweze kuwa timamu. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa neva za fahamu, mfumo wa pili ni mfumo wa damu, na mfumo wa tatu ni mfumo wa homoni. Na ukiangalia mifumo yote hii mitatu Inaathiriwa vibaya sana na kiwango kikubwa cha sukari kwenye damu. Yaani mfumo wa neva, mfumo wa damu na mfumo wa homoni vyote vinaathiriwa vibaya, kwa sababu mfumo wa neva unahitaji damu ili uweze kusurvive. Na mfumo wa damu wenyewe, mishipa ya damu yenyewe inaathiriwa na wingi wa sukari kwenye damu. Lakini pia mfumo wa homoni, zile tezi ambazo zinazalisha homoni za kiume, kwa mfano kama testosterone, zinaathirika sana kwa sababu tezi hazipati damu ya kutosha, kwa sababu mishipa ya damu imeathiriwa na sukari. Kwa hiyo automatically, kwa sababu mwili mzima umeathirika, mwili mzima umeugua, tayari taratibu taratibu, lakini kwa uhakika uwezo wa mwanaume unazidi kupungua. Na hii ndio maana inatokea hata kama unatumia dawa vizuri za sukari, uko mwaminifu kabisa kama ulivyoandikiwa na unajitahidi kucontrol sukari yako, sawa, unaweza ukapata sukari nzuri umeicontrol, lakini haupati matokeo mazuri kwenye manhood yako, kwa sababu kama nilivyokuambia, dawa kwa ajili ya kushusha sukari haisaidii au haikukingi na madhara ya muda mrefu ya kisukari, yanakusaidia na yale madhara ya muda mfupi. Na mojawapo ya madhara ya muda mrefu ni kama hii inayokuambia ya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa mara nyingi kisukari inapiga katika hizi sehemu, hasa hizi mbili za mwanzo, kwamba hisia zinakuwa zipo weak sana, yani kama vile mtandao unasumbua, lakini pia hata ikisimama inasimama katika namna fulani vilegevu legevu sana, kiasi kwamba haitoshi kufanya kitu ambacho ni cha msingi. Lakini kitu kingine ambacho mara nyingi huwa kinachagiza ili tatizo kuwa linakuwa kubwa zaidi, wakati fulani inakuwa ni dawa ambazo huwa tunatumia. Maana unajua ukishakuwa na changamoto kama za kisukari, mara nyingi ni kama inaalika magonjwa mengine, au kuna vitu magonjwa mengine ambayo yamesababisha, yamekuja pamoja na kisukari. Kwa mfano unakuta labda una cholesterol nyingi, kwa hiyo utapewa labda statins, ambazo statins zitapunguza cholesterol sana kiasi kwamba itapunguza hata malighafi ya kutengeneza homoni za kiume. Sababu kumbuka homoni za kiume kama testosterone inatengenezwa na cholesterol. Kwa hiyo unaposhusha cholesterol, dawa zile hazichagui, zinashusha tu cholesterol, alafu mwisho wa siku hakuna malighafi ya kutengeneza zile homoni. Lakini pia mishipa ya damu pia nayo imeathirika. Kwa hiyo unakuta matatizo yanaongezeka, tatizo juu ya tatizo lingine. Kuna dawa zingine pia ambazo zina side effect za kupunguza uwezo wa mwanaume. Kama kuna baadhi ya dawa za pressure na dawa zingine. Na issue nyingine ni issue za stress. Unapokuwa kwenye ngazi ya kufanya maamuzi, unajua ushakuwa na miaka 40, wewe tayari ni mkurugenzi, ni mtu mkubwa, ni baba wa familia, ni mtu kiongozi. Kuna namna fulani hivi unakuwa unapata burnout kwa sababu labda hujatimiza majukumu yako vizuri, hujafikia yale malengo, target hujazifikia, au kuna migogoro fulani kazini ambayo inakufanya inakupelekea unapoteza ile hisia ya kujisikia umefanya kitu kizuri. Kwa hiyo inakuletea stress kwa namna fulani. Lakini pia hii shida zenyewe zinakuongezea stress. Kwa hiyo stress ikiongeza stress inaleta matatizo yanakuwa ni makubwa zaidi. Lakini pia jambo lingine ni kwamba huu usugu wa insulin. Kusema usugu wa insulin maana yake ni kwamba seli za mwili zinakuwa haziwezi kupokea virutubisho, zinakuwa kama vile zina usugu fulani, ambao ndio chanzo cha uzito mkubwa, ndio chanzo cha kisukari cha kwanza kabisa. Kwa hiyo unapokuwa na usugu wa insulin, kama ukiwa na ugonjwa wa kisukari kwa mfano, maana yake ni kwamba mwili hauwezi kupokea virutubisho. Yaani ni kwamba iwe ni glucose zenyewe, iwe ni protini, ziwe ni mafuta, hayawezi kuingia kwenye seli kwa kiwango ambacho mwili unakihitaji kwa sababu kuna usugu wa insulin. Kwa hiyo huo usugu unapelekea hata kama ukila vizuri, umekula chakula kingi, umekula vizuri, lakini bado unajisikia mdhaifu, mnyonge mnyonge, haujachangamka, misuli inakuwa dhaifu kwa sababu mwili haupokei virutubisho. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikachangia ukakosa zile hisia za kijinsia, lakini pia ukashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo ukitaka kusolve hii issue vizuri kabisa, urudishe wanaume wako vizuri na uweze kuwa confident tena, unatakiwa uzingatie zaidi kwenye kushughulika na kisukari. Alafu baada ya kuwa kisukari umekishughulikia vizuri, basi unaweza sasa ukaboresha uzalishaji wa hormone, ukaongeza stamina na ukarudi kwenye wanaume kama kawaida kabisa, na inawezekana kabisa kabisa. Sasa kwa magonjwa kama haya ambayo ni magonjwa ya lifestyle, magonjwa kama kisukari, upungufu wa nguvu, kama imekuja kwa lifestyle yako, jinsi unavyoishi, maana yake namna bora zaidi ni ukiondoa kwa lifestyle yako, na wala sio kwa kidonge wala kwa kutumia mizizi. Na uponyaji wake hautokei kwa muda mfupi, yani sio kama kozi ya antibiotics kwamba utatumia siku 5 au siku 7 utakuwa umemaliza. Hapana, unatakiwa ufanye modification ambayo itakupelekea kwenye complete healing Ya haya magonjwa yote na kuondoa hii mizigo ya madawa hapa katikati. Kuna msemo wa Kichina unaosema kwamba safari ya maili 1000 inaanza na hatua moja. Sasa nataka nikupatie mwongozo wa siku 3 ambao ukiufanya exactly kama nilivyoelekeza na kuhakikisha kwamba utaanza kuona matokeo makubwa sana ambayo hujayaona kwa muda mrefu sana. Na hii ndiyo itakuwa ni mwanzo wa kuelekea kwenye paradiso yako ya kurejesha wanaume wako. Ukianza kufanya plani hii utashangaa vitu viwili vikubwa vinatokea. Cha kwanza, sukari inaanza kukaa kwenye mstari, inaanza kukaa kwenye usawazo bila kuhitaji madawa mengi. Lakini kitu cha pili, mishipa ya damu inaanza kupata uponyaji na pia inaanza kutanuka, kuruhusu damu vizuri kupita kwenye mishipa ya damu kwa ajili ya kuboost mwili sasa, kuuamsha uanze kufanya kazi yake vile unavyotakiwa. Kwa hiyo ninachotaka ni kwamba ndani ya masaa 24 mabadiliko ya sukari yataanza kutokea, kwa maana ya kwamba sukari itaanza kukaa normal. Kwa hiyo jitahidi, hata kama unatumia dawa, kama ukianza leo, hakikisha unaanza kupima kwa ukaribu, ufuatilie sukari yako inaendaje. Na mwishoni nitakupatia PDF ambayo ina mwongozo, kwa hiyo unaweza ukaipitia wewe mwenyewe taratibu taratibu, hata unaweza ukaiprint ukawa nayo nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaipitia hiyo ratiba kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tatu. Sasa tuanze na siku ya kwanza. Asubuhi unapoamka utakunywa maji glasi moja ya maji ya uvuguvugu ambayo ndani yake umeweka limao moja, au unaweza ukaweka apple cider vinegar ambayo imeandikwa with mother. Kwa hiyo unapata ambayo apple cider vinegar with mother ndio ambayo inatakiwa hapo. Na ukitumia hiyo, tumia kijiko kimoja cha chakula, unakoroga pale, unakunywa ile asubuhi tu unavyoamka. Hii ni nzuri sana, inaleta matokeo mazuri kwenye kucontrol blood sugar, karibia sawa na metformin lakini bila madhara. Baada ya kunywa hayo maji, kinachofuata ni kufanya mazoezi mepesi dakika 10 mpaka 15. Na uzuri wa mazoezi unaweza ukafanya hata ukiwa chumbani kwako ndani bila kutoka nje. Unachokifanya kwanza, unaweza ukaanza kwa kurukaruka, unaweza ukafanya mark time, ukarukaruka, ukafanya jumping jacks. Cha msingi angalau heart rate ziongezeke kidogo. Alafu baada ya hapo unaweza ukapiga push up, piga hata zile ambazo unaziweza, unaweza ukapiga 5, ukapiga 10, yani piga push up kwa namna fulani. Alafu baada ya hapo fanya mazoezi ya kustretch, yani ya kurelax. Unaweza ukafanya mazoezi ya kuvuta pumzi, kwa unakaa unavuta pumzi nyingi ndani alafu unaitoa. Hakikisha kwamba unapofanyia mazoezi kuna hewa, circulation ya hewa nzuri. Kwa hiyo ukifanyia mazingira ya nje au kama ni chumbani kwako, fungua madirisha kabisa, madirisha yawe huru ili hewa ya kutosha ingie. Kwa hiyo unavuta hewa ya kutosha kidogo kidogo, unairelease. Unavuta hewa ya kutosha taratibu, una hold then unairelease. Hilo unaweza kulifanya kwa dakika 5, dakika 6. Kwa jumla ya muda wa mazoezi uwe angalau dakika 10 mpaka 15. Hiyo inakusaidia kuweka mwili wako kuweka vizuri kwa ajili ya kuanza siku yako kwa ushindi. Baada ya hapo utapata kifungua kinywa ambao utatengeneza green smoothie ambao utaweka mboga ya majani yoyote. Unaweza ukaweka tango, utaweka ndizi, parachichi, tangawizi, limao na unga wa mbegu kama flax seeds au mbegu za maboga. Kijiko kimoja kinatosha kwenye hiyo mchanganyiko wa smoothie. Alafu unasaga kwa kutumia maji glasi moja na unapata smoothie, unakunywa hivyo hivyo bila kuchuja. Usijali, naenda haraka haraka, lakini utaisoma mwenyewe kwenye PDF. Na baada ya lisali moja utakula tikiti maji, kipande kikubwa kabisa ambacho utakula na kushiba. Sasa usiogope kwamba tikiti maji linapandisha sukari, wewe fanya kama ambavyo naelekeza, kwa sababu haya ni masomo mapana, hayatoshi kuelezea katika hii video moja. Na chakula cha mchana utakula, kwanza utaanza na kachumbari, utaanza na salad ambao unatengeneza kwa nyanya, cabbage, karoti, tango, pilipili hoho, kitunguu saumu kidogo, au unaweza kutumia kitunguu maji pamoja na unakamlia limao au vinegar. Alafu pia utakula viazi vitamu vya kuchemsha au vilivyochomwa au vilivyookwa pamoja na kunde au mbaazi za mchuzi. Alafu jioni utakula mboga ya majani aina yoyote, kama majani ya maboga, mchicha na kadhalika, ambao umechemsha kidogo, haijaiva sana, lakini utakula pia pamoja na dengu au kunde za kuchemsha ambazo zimeungwa kwa kutumia tangawizi, vitunguu pamoja na limao. Hapa kwenye kuunga sio lazima uweke exactly kama nilivyoweka, lakini lengo hapo usitumie mafuta, hasa mafuta ya alizeti usiweke kabisa. Kama ukitaka kutumia mafuta, tumia yale mafuta ya olive, extra virgin olive oil. Na chakula hii itaenda pamoja na ndizi za mshale ambao unaweza kutumia ndizi moja au ndizi yoyote ya kupika. Na chakula cha jioni jitahidi kula mapema kabla ya saa 1 jioni.
Masaa mawili baada ya kuwa umekula chakula cha jioni, utapima sukari kuona inaendeleaje. Kwa hiyo utarekodi, itakusaidia kwenye kufanya maamuzi. Siku ya pili utaanza vile vile na kutumia ile maji ya uvuguvugu ambayo umeweka limao au vinegar. Alafu pia utafanya mazoezi yale yale mepesi dakika 10 hadi 15. Alafu asubuhi utakula smoothie ambayo ndani yake ina embe, nanasi, limao, chia au unaweza ukatumia flax seeds, unga ule wa flax seeds. Alafu pia unaweza ukaweka tangawizi pamoja na mboga ya majani yoyote kama mchicha, spinach, mlonge na kadhalika. Alafu mchana utakula kachumbari kama ambavyo ulitengeneza jana, alafu pamoja na unga na ugali wa lishe pamoja na rojorojo ya mboga mboga kama nyanya, chungu, bilinganya, bamia na kadhalika. Alafu chakula cha jioni utakula bakuli kubwa la supu ya dengu, kunde au mbaazi na mboga za majani unazozipenda. Lakini kama kawaida jitahidi kula mapema sana, saa 12 umemalizana na mambo ya kula. Siku ya tatu iko tofauti kidogo, utatumia maji ya tango pamoja na tangawizi. Kwenye PDF nimeelekeza jinsi ya kutengeneza ili video isiwe ndefu sana. Alafu pia utafanya mazoezi mepesi kama ulivyofanya juzi na jana. Asubuhi utakula matunda, yani ndizi mbili, parachichi kidogo pamoja na kiganja kimoja cha mbegu kama mbegu za maboga au korosho au almond. Au kama ukitumia flaxseed, tumia flaxseed ya unga, usitumie zile mbegu peke yake. Chakula cha mchana utatumia kachumbari, alafu pamoja na viazi vitamu vilivyoungwa pamoja na mboga za majani. Chakula cha jioni utatumia maboga yaliyochemshwa pamoja na mboga za majani pamoja na dengu au mboga mboga nyingine yoyote jamii ya kunde. Vitu muhimu sana vya kuzingatia, jitahidi sana katika siku hizi tatu uepuke kutumia mafuta mabaya. Nikisema mafuta mabaya namaanisha mafuta hasa yale ya mbegu kama alizeti, mafuta ya pamba. Kwa hiyo hata ambaye anakuandalia chakula mwelekeze kwamba katika siku hizi tatu vyakula ambavyo anakuandalia asitumie mafuta hayo. Kingine, katika siku hizi tatu epuka kutumia chochote ambacho kimeongezwa sukari au ni wanga rahisi kama ni nafaka imekobolewa au juisi ya matunda. Juisi imesagwa alafu ikachujwa, haifai, au soda au vinywaji vyote vya design hiyo. Vile vile kwenye kachumbari usiweke chumvi, badala yake unaweza ukatumia apple cider vinegar with mother au unaweza ukakamulia limao. Lakini vile vile jitahidi sana katika kipindi hiki kulala mapema. Jitahidi kulala mapema kabla ya saa 4, panda kitandani upumzike. Yaani kati ya saa 4 na saa 10 uwe umelala, umesinzia kabisa. Na kingine cha muhimu, hakikisha kwamba unakunywa maji angalau lita 2 kwa siku. Na unavyotakiwa kufanya ni kunywa taratibu taratibu, yani unakunywa kidogo kidogo katika unapokuwa unafanya shughuli zako unakunywa, lakini najitahidi kwa siku nzima unakuwa umekunywa angalau lita 2. Mimi niko tayari kupokea shuhuda ya yale ambayo makubwa yatakutokea ndani ya hizi siku tatu. Fanya huu utaratibu kwa moyo mmoja ukiwa na imani kwa Mungu, kama ambavyo wateja wangu wengine wanapata matokeo mazuri. Leo nimeamua ni share na wewe bure kabisa, kwa moyo mweupe, ili na wewe pia uweze kuondokana na hiyo changamoto. Unaweza ukatumia linki ambayo iko hapo chini ukadownload huu mwongozo kama PDF. Mwongozo ni bure kabisa, wala huhitaji kusign up kwa chochote. Unabonyeza hapo chini, una download moja kwa moja kwenye simu yako. Unaweza ukapitia, ukaprint ili ukaweza kuwa nayo ili uweze kufuatisha vizuri hatua kwa hatua. Na hii ni hatua ya kwanza. Kuna hatua zingine 5 ambazo unatakiwa kuzifuata moja baada ya nyingine ili uweze kukamilisha hatua zote ndani ya siku 90 uweze kufika kwenye paradiso ya afya yako na wanaume wako uweze kurudi. Na huu ni mwanzo tu. Ili programu hii iweze kukamilika inatakiwa iwe personalized, kwa sababu hii ni mambo ya lifestyle. Mambo ya lifestyle, kila mmoja tunatofautiana lifestyle zetu. Na kutoka kwenye hii hatua ya kwanza zipo hatua zingine 5 ambazo unatakiwa kuzipitia. Baada ya hii ya kwanza kuna ya pili, ya tatu mpaka ya 5 ambazo mpaka ya 6 ambazo zinakupitisha katika safari ambayo itakupelekea kwenye kurudisha wanaume wako ndani ya siku 90, bila kujali unatumia mzigo gani wa madawa, bila kujali umehangaika kwa muda gani. Ukitaka kupata ushauri wa bure nikupigie simu, tupange pamoja jinsi gani ambavyo unaweza ukaondoka sasa kutoka hapa mpaka kufikia matokeo ambayo unayataka ndani ya siku 90 kwenye shida yako. Tafadhali nitumie ujumbe. Tafadhali usipige simu, andika ujumbe kwenye email au kwenye WhatsApp au kwenye SMS. Andika tu nguvu 90, alafu mimi nitaelewa. Kama ni kwenye email andika nguvu 90, weka na namba yako ya simu, alafu nitakupigia simu ili kuweza kukushauri na kupatia plan ambayo unaweza ukaifuata Ukakamilisha hizi hatua zingine 5, na ndani ya siku 90 ukaweza kurudisha ule wanaume wako na kuondokana na hii mizigo ya matatizo. Fanya hivyo sasa hivi kwa sababu sina uwezo wa kuhudumia watu wengi mara moja. Wale ambao watakawahi basi hao watawapatia upendeleo. Vinginevyo fuata huo mwongozo na utafanikiwa kwa neema ya Mungu. Mimi nakutakia kila la heri hadi wakati mwingine. Mungu akubariki sana.